Na ni afueni kwa gavana wa Wajir Mohammed Abdi Mahmud baada ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyopinga uchaguzi wake na hivyo ataendelea kuhudumu kama gavana. Majaji wanne wametupilia mbali kesi hiyo kwa misingi kuwa majaji wawili hata hivyo wametofautiana na wenzao na kusema kuwa gavana Abdi hakuchaguliwa kihalali kwa sababu hakuwa na shahada kama anavyohitajika. Faiza Maganga anaarifu zaidi.
Ni mbwembwe zilizoshamiri katika kaunti ya Wajir kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kesi ya uchaguzi wa gavana Mohammed Abdi. Baadhi ya wenyeji hapa wakiridhishwa na kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo.
Kotini baada ya kotini. Alhamdulillah, leo tumefika ile conclusion ya mwisho.
We are very, very happy that the Supreme Court of Kenya has ruled and provided justice to the people of Wajir.
That is a court with integrity. They have delivered justice.
Gavana Abdi aliponea chupuchupu mahakamani baada ya majaji kukosa kukubaliana kwa pamoja kuhusu iwapo kesi hiyo itupwe nje au la. Majaji wanne wakimpa ruhusa ya kuendelea kuhudumu kwa misingi kuwa mahakama ya upeo haina mamlaka ya kusikiza masuala ambayo yalipuuzwa wakati wa shughuli ya uteuzi.
All pre-election disputes, including those relating to or arising from nominations, should be brought for resolution to the IEBC or PPDT, as the case may be, in the first instance.
Mahakama ya rufaa ikikosolewa kwa kumpokonya gavana Abdi kiti kwa misingi ya kukosa shahada pekee, swala ambalo majaji wawili David Maraga na Isaac Lenaola wa mahakama ya upeo wanashikilia kuwa lilikuwa la msingi.
I have no option but to affirm the concurrent Superior Court findings that the appellant did not possess the requisite academic qualification to contest in the election, and that his election was therefore null and void.
In the absence of a judgment by the Court of Appeal in which constitutional issues have been canvassed, what would this court be sitting on appeal over?
Na hivyo gavana Abdi kupata afueni hatimaye.
The declaration of the result of the election by the Independent Electoral and Boundaries Commission in respect of the governor of Wajir County is hereby upheld.
Wenyeji sasa wakiwa hawana budi kukubali uamuzi na gavana kuendelea na kazi. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.